Katika habari za michezo tuanzie hapa nyumbani ambapo serikali imesema mabadiliko ya kimfumo katika uendeshaji wa vilabu vya mpira wa miguu hapa nchini hayaepukiki. Kauli hiyo imetolewa na Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe, ambaye amesema katika kipindi cha majuma mawili kutoka sasa atatoa majibu ya hatima ya migogoro inayohusu mabadiliko ya kimfumo katika uendeshaji wa vilabu vya soka vya Ligi Kuu ya Tanzania Bara.
Hata ambaye hataki mabadiliko, namwambia hutaki mabadiliko, nakubaliana na wewe, timu ni yako, nipe mpango wa kuifadhili timu, wa kuiwezesha kipesa. Bwana ambaye hutaki mabadiliko, niambie chanzo cha pesa. Kwa hiyo twende tu kisayansi. Lakini hili swala mimi liko ofisini kwangu linaenda vizuri sana, na mimi halitachukua mwezi, ndani ya wiki 2 tutakuwa tumeshatoa majibu.
Katika hatua nyingine, uwanja wa Taifa uliopo jijini Dar es Salaam unatarajiwa kufanyiwa matengenezo kuanzia juma lijalo, ikiwa ni maandalizi ya fainali za Afrika kwa vijana chini ya umri wa miaka 19 zitakazofanyika hapa nchini mwaka 2019. Mkurugenzi wa maendeleo ya michezo nchini Yusuf Omar ameiambia TBC kuwa marekebisho hayo ni ya lazima kutokana na uwanja huo kutumika kwa miaka 10 sasa bila kufanyiwa ukarabati wowote, hususani katika eneo la kuchezea, yaani pitch.
Tutawaomba wenzetu wa TFF waihamishie aidha uwanja wa Uhuru ama viwanja vingine kwa mechi hizi ambazo zimebaki ili tuweze kutengeneza uwanja, kwa sababu hawa jamaa lengo lao kubwa ilikuwa ni kwa ajili ya kuwaleta Everton. Everton walipokuja kuangalia uwanja waligundua kuna baadhi ya vitu ambavyo vinatakiwa virekebishwe, na Everton wanakuja Julai 12. Sasa na muda wa kutengeneza uwanja ni wiki 2. Kwa hiyo ina maana hatuna jinsi nyingine yoyote, ni aidha tukose kabisa msaada huo ama tukubali tuupate msaada huo, lakini tumalize ligi sehemu nyingine.
Nayo Ligi Kuu Soka Tanzania Bara imeendelea kutimua vumbi hapo jana kwa kuchezwa mchezo mmoja ambapo bingwa mtetezi Dar es Salaam Young Africans akicheza dhidi ya Wanankurunkumbi Kagera Sugar wamepata ushindi wa magoli 2-1 katika dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Mabao ya Yanga katika mchezo huu yamefungwa na Simon Msuva na Obrey Chirwa, huku bao la kufutia machozi kwa Kagera Sugar likifungwa na Mbaraka Yusuf. Yanga sasa amerejea kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara akiwa na alama 62 sawa na mahasimu zao Simba, huku akitofautiana magoli ya kufunga na kufungwa. Ligi Kuu Tanzania Bara itaendelea tena kutimua vumbi Ijumaa ya Mei 12. Wakati Yanga akirejea kileleni, mjumbe wa bodi ya usajili ya Singida United Festo Sanga anasema timu yao haina mpango wa kusajili mchezaji yoyote kutoka kwa mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara Yanga, kwani zipo timu nyingine zenye wachezaji wazuri zaidi ambao wanaweza kuitumikia timu hiyo. Sanga anasema zoezi la usajili linaendelea vizuri na hivi karibuni watatangaza nyota wengine wa kimataifa ambao tayari wamefikia makubaliano ya kukipiga ndani ya timu hiyo.
Kwa Singida United tuseme kweli kabisa kwamba kwanza hatutarajii kutumia mchezaji yeyote kutoka Yanga. Yeyote yule, hatujaanza hata mazungumzo wala hatutarajii, kwa sababu kama klabu kwanza na wachezaji wake 11 waliopandisha ligi watabaki kwenye klabu, waliopandisha timu kwenye kuja ligi kuu watabaki kwenye klabu. Lakini pili tuna wachezaji wengi wazuri kwenye timu zingine. Mathalan kwa mfano nataka kuambia Kichuya ambaye anacheza Simba leo alikuwa Mtibwa, watu walikuwa hamjui, lakini kwa sababu amecheza Simba amemjua. Kwa hiyo sisi tunataka tuende kwenye hizo timu zingine ambazo zina wachezaji wazuri ambao wanaweza kaisaidia klabu yetu.
Sanga anasema kikosi cha Singida United kitaanza kambi rasmi Julai 14 huko jijini Mwanza kutokana na uwanja na mfuo mjini Singida kuwa katika matengenezo, na endapo msimu mpya wa ligi kuu utaanza wakati matengenezo ya uwanja na mfua hayajakamilika, huenda wakautumia uwanja wa Jamhuri mjini Dodoma kwa mechi za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara msimu ujao.